Jeshi la polisi lilipiga marufuku na kuyatangaza kwamba maandamano yale ni kinyume na sheria kwa sababu ya baadhi ya matamko waliyoyatoa kuhusiana na maandamano yale, na hivyo yakapewa katazo kimaandishi kwamba hayatakiwi yafanyike. Lakini baada ya katazo lile, viongozi hawa waliendelea kuhamasishana na kuendelea na matamko mengine mbalimbali yenye viashiria ambavyo vilikuwa vinasababisha polisi iendelee kuwa na msimamo wake wa kuyakataza.
Maisha ni happiness.
Na leo hii tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari jeshi la polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa.
Kina nani vile?
Watuhumiwa hawa kulingana na swala ambalo nimelieleza ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine ambao walikuwa wakiendelea kuhamasisha na kujaribu kufanya hayo maandamano, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Peter Lazaro Ngolongi. Yupo pia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Shehe Omar Faki. Amekamatwa pia Revocatus Theodori Mlai. Amekamatwa Paulo Musi, Shabani Mabela Kinda, Abubakar Abedi, Emmanuel Ruben Mtobi, Sylvester Gaspar, Rael Peter Bundala, Mary Isaac Nungu. Yupo pia Bakari Habibu Salum na Mary Bakari Habibu Salum. Hawa ni baadhi ya watu ambao tayari tunawahoji, tunawashikilia ili tuone taratibu za kisheria zinatuelekeza nini cha kufanya kulingana na katazo ambalo jeshi la polisi ililitoa kulingana na matamko yao mbalimbali.